Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hivyo mnacheza cheza hapo. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Olkalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uawe, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagutiga moko-inĩ ma Ngai, lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga, kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka nikushukuru sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much. Mimi kama mmoja ambao wako kwa jeshi yako, we are very proud that we are following a general ambaye hawachili watu yake. Siku ile uliambia watu hawa wawili wameaga, ulisema utasimama na sisi na utatembea na sisi, na kweli umetembea na sisi. It was easier for you kutuma pesa kidogo na useme familia, kila familia iende ijipange kwao kwao, lakini ulisema wewe mwenyewe utakuja mpaka hapa. We are very happy. Thank you very much. Na sisi tunaomba hata na wale wengine ambao wako hospitali, hatutawaacha nyuma, tutembee pamoja mpaka tufike mbele. Mimi nimeambia William Ruto na nilimwambia nikiwa hapa, nikamwambia Thursday, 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 nobody can stop reggae. Ni kweli ama si kweli? Hata leo mimi nakwambia William Ruto, hata utuue, hata utukamate, hata utupige. Leo mimi naambiwa ati asubuhi askari walikuwa wamekuja kwangu, karibuni. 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 Kama niliambia Commander in Chief simuogopi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi bado ndio John Methu. Yule wa zamani bado ni mimi. Na kama mimi niko uhai, wewe Kasongo, safari yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Na hata nisipokuwa uhai, wenye watabaki watasukuma hiyo safari, niguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Ndimucokerie ngatho tondu thakame ya ciana ici onakorwo ina twina ruo mandinaitĩka tũhũ atĩ nĩ mũrarũgamire na rũrĩrĩ na mũrathura mwanake wĩtagwo Sammy Douglas Kamau. At least gĩko kĩu gĩtheri nĩ kĩratũcokeirie gĩtĩo ta rũrĩrĩ na nĩ kĩratũheithirie gĩtĩo. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Ta mũtongoria wanyu, I am very happy, I am very proud atĩ ndongoragia andũ mendete rũrĩrĩ. Ngai amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Na gĩtĩo kĩnene ndikwaria gũkĩra hau, ndĩmwĩtĩre senator witũ wa Laikipia, senator wĩtagwo John Kinyua, onake agwete ciugo igĩrĩ, na nĩ mũrata witũ mũno.
Asante sana. The second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Mama Boys pamoja na viongozi wote walioko siku ya leo. Siku leo kwa familia ya waenda zao Gakinya pamoja na Muigai. Siku ya leo ni siku ya uchungu sana kwa kuwapoteza wajasiri hawa wawili ambao maisha yao walipoteza kwa wahuni ambao walituwashambulia na kuwaua. Kwa hivyo ni siku ya uchungu sana. Mimi nilidhania kwamba siasa.